Kwa hiyo tumekuja hapa kutoa hii elimu na kuwapa hizi ndoo kwa ajili ya kunawa mikono. Na nisisitize tu kwamba hizi ndoo sio kwa ajili ya vitu vingine, ni kwa ajili ya kufanya usafi wa mikono. Tumewapa na sabuni ambao pia watu watakuwa wananawa vizuri ili kuepukana na ugonjwa wa corona. Na hii tumetoa kama mfano. Wewe umepata leo hizi ndoo, huwezi kugawa kwa jamii nzima, lakini tungeomba sasa wenye viti wa vijiji na jamii kwa ujumla wahamasike kununua ndoo zao wenyewe kwa ajili ya kuosha mikono. Hii itawasaidia nyinyi wenyewe na familia zetu kujikinga na ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba tumewapa hizi chache, lakini hakikisheni sasa kwamba mnahamasisha jamii kama viongozi wa vijiji wanunue hizi ndoo. Hizi ndoo zitatusaidia nyinyi kama jamii kuosha hizi mikono. Hakikisheni kwamba watoto wetu wasichana wanakuwa salama wakiwa nyumbani. Wasome na wasiende kupata mimba wala wasilazimishwe kuozwa. Wahakikishe kwamba wanakuwa salama na shule ikifunguliwa warudi shuleni vizuri. Kwa hiyo niseme tu kwamba PWC imetoa hizi ndoo chache kwa wilaya hii, tutagawa sehemu vijiji vingine, lakini hii tumeleta kwa sababu nyinyi mko mpakani, na niwaombe tu kwamba sasa ni kazi yenu nyinyi viongozi wa vijiji kuhamasisha wananchi wanunue zingine, kila mmoja aweke kwenye boma yake au kila mmoja aweke kwenye nyumba yake. Hizi ni mfano tu, na sabuni mnazijua, ndio hizi ziko kama zilivyo. Mnanawa na hakikisha kama alivyoeleza mtaalamu wa afya.
Tumeelekeza kwamba katika kila kijiji, na barua tayari zimeshafika, iundwe kamati ya kudhibiti virusi vya korona. Kwa hiyo tunaomba iundwe, usimamie mwenyekiti, wapatikane watu wachache ambao kila siku watakuwa na hakikisha kwamba wanatoa elimu kwa jamii ya Ng'arwa hii kuhakikisha kwamba wanakuwa salama. Katika jamii yetu hii tunazo mila mbalimbali ambazo kwa kweli si rafiki kwa watoto, na hasa watoto wa kike. Tunafahamu kwamba katika jamii hizi wako watoto wanaolewa wakiwa bado wadogo. Katika jamii hizi kuna ukeketaji unafanyika. Katika jamii hizi kuna ndoa za utotoni na pia kuna mimba za utotoni. Sasa watoto wetu wako majumbani. Natumia nafasi hii kuwaomba wazazi wenzangu, tuhakikishe tunawalinda watoto wetu katika kipindi hiki ambacho wako nyumbani, wasipate madhara yoyote ile ya ukatili dhidi yao wenyewe, lakini wasiweze, kama ni watoto wa kike wasiweze wakabeba mimba, alafu wakati shule zinafunguliwa wanakwenda wakiwa ni wajawazito, wanapimwa na warudi nyumbani. Lakini pia niwaambie ziko sheria zinazoongoza haya. Niwaombe sana, nitumie wito huu kuwaomba watu tuhakikishe kwamba watoto wa shule hawaolewi, badala yake wasimamiwe wote wamalize masomo yao kama walivyokuwa wameanza.
Jambo la kwanza, kama ambavyo tumesikia, ni muhimu sisi kama jamii kujikinga na ugonjwa wa korona. Na sasa ili tuweze kujikinga, maana yake ni kuhakikisha kwamba haturuhusu maambukizi yaje kwenye eneo letu. Na tunawezaje kuhakikisha maambukizi yanakuja kwenye eneo letu? Cha kwanza ni kuhakikisha anapokuja mgeni yeyote kutoka kwenye maeneo ambayo yameathirika na ugonjwa wa korona, hasa sisi tuko mpakani, wageni wanaokuja kutoka nchi jirani ya Kenya, ni lazima tuhakikishe tunatoa taarifa kwa mwenyekiti wa kijiji, yuko hapa. Mwenyekiti wa kijiji yeye atawasiliana na uongozi wa wilaya kupitia ofisi ya mganga mkuu wa mkoa ili tuweze kuchukua hatua za kuja kuwatenganisha hao wageni wanaokuja na jamii yetu ili kuepusha kupata ugonjwa wa korona. Kama ambavyo tumesikia, tunafanya kitu kinaitwa karantini. Karantini maana yake ni wale wote wanaotoka kwenye maeneo yenye maambukizi tunawatenga sehemu ili kujiridhisha kwamba hawana maambukizi. Lakini tutakapogundua kwamba wana maambukizi, basi tutachukua hatua za kuwapatia matibabu.
Kwa hizi ndoo kama mfano, kwa sababu hii ni kama mfano, si kwamba kwa ajili ya kitu kingine. Nawashukuru shirika waliotoa hizo ndoo hizo na hizo sabuni pamoja na wataalamu wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro, ili na sisi tuende tuwape wananchi wa elimu kwamba kila mtu anunue ndoo kwa ajili ya kinga yake, yani wewe kuanzia familia na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa kweli, karibuni tena Ng'arwa.
Tunawashukuru shirika la PWC kwa kutuletea ndoo za kunawa mikono na sabuni yake. Wengi hatukujua dalili itatokatokaje ya hii ugonjwa, lakini kwa ujumla tunawashukuru.